Naam. Moja kwa moja basi kwenye sehemu ya Vijimambo, huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Naam, asubuhi ya leo kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie. Na tabia hii kama unayo, tafadhali. Tafadhali, hata kama ujue nini, hujajua nini nataka kuzungumzia, lakini kujuza tafadhali, hii ni tabia mbaya zaidi. Naam. Ushaipatana na mtu ambaye ni mko marafiki, labda mwaenda kanisani pamoja, kazini pamoja, ama pia ni rafiki tu mlisoma pamoja na kila mtu akaenda zake, labda umefaulu vizuri kidogo, hajafaulu sana, ama mko sawa, kila mmoja anabambanya kivyake. Alafu huyo rafiki ambaye unamwamini anafika mahali anakuambia, so and so, akwambia, Mandala, ama kama ni Mandala anakuambia, so and so, nikopeshe pesa, kuna pesa natarajia mahali nitakulipa. Na unachukua, unafika mahali unamwambia sina, sikuwa prepared, huku niambia mapema, lakini pesa nazo tu labda ni za shughuli fulani, labda ni za rent, labda ni school fees ya mtoto na kadhalika. Kwa hivyo na pesa fulani lakini zina kazi. Anakuambia usijali, hazitakaa, na kurudishia tu. Alafu kwa kumwamini huyo ni rafiki yako mzuri, mtu wa dhati ambaye unampenda, labda tuseme wewe ni mtu mwanadada ambaye umeolewa, pesa ni zenu kama familia. Kwa hivyo hata hujaambia mme wako, ama mme ni pesa ambazo mlikuwa mmepangia kitu fulani, hata hujaambia mke wako, maana amekwambia zinarudi kwa haraka. Kwa hivyo umechukua tu ukasema, this is a friend. You know, a friend in need is a friend indeed. Kwa hivyo unaona huyu ni rafiki wa kweli. Alafu kampa pesa zako. Tabia chwara si kumpa pesa wala si kuomba pesa. Unaweza kuwa unatarajia mahali pesa na kweli yule mtu mwingine akakufail, it happens. Lakini kitu ambacho ni tabia chwara hapa na ningependa upate kuijua ni wakati ambapo sasa umekopa hivyo pesa, alafu unaamua akipiga simu anataka, unajua tu anataka kuitisha pesa kwa sababu alikwambia labda unaweza kitu fulani. Kwa hivyo wakati umepita, anakupigia simu huchukui, ama unamblock, ama jambo lingine zaidi unazima hiyo simu. Unazima yule, unataka kuwe na jibu lipi? You know, it's better uchukue simu uambie kweli nitarajia pesa mahali fulani na imeni fail, please give me some more time, let me ning'ang'anie hustle, ni hustle, ning'ang'ane hapa na pale, nizipate nitakupa, maybe nipe siku mbili, maybe nipe wiki moja, kulingana na vile ambavyo unajua utapata. Lakini huchukui simu, umekataa. Kweli kimumaano upande wa kwako, lakini si uchukue simu mwambie iko hivi na hivi, asifikirie kwamba ulimgonga. Sasa unafanya hivyo, unataka kesho yake pia umwendee tena akopeshe. Hiyo ni tabia chwara. Na wacha nikwambie, kwa watu ambao wameshaikopa pesa kwa kampuni ambazo zina mashylocks na kadhalika, wale ambao unakopa pesa kwa kutumia title deed ya shamba ama logbook ya gari, siri ya pekee na ambayo ni nzuri kwa kuhakikisha kwamba vitu zako hazichukuliwi ni kwamba wakati wanapokupigia simu usikatae kuchukua. Chukua, waongeleshe, ni wanadamu pia, waambie please, saizi hata hazijafika zile ambazo tuliagree, niko na kidogo, hii inaweza weka kidogo. Kwa hivyo unaongea, you can agree, you disagree to agree. Lakini unapokosa kuchukua simu, watajua huyu amekataa kulipa. The next thing utapata auctioneers wamekuja wamebeba mali yako. Na kumbuka ni kwa sababu ya tabia chwara ya kutokuchukua simu. Please, hata kama ni deni unalo, simu ya mwenye amekupigia, hata kama una deni lake, chukua, ongea naye. Si mnyama, ni binadamu. Hata kuna wengine wataropokwa ongea mbaya, lakini hakuna hatua atachukua, maana kama pesa haziko, haziko. Lakini ukinyamaza, je, utajua hujui. Kwa hivyo tabia chwara, kama unayo, kama ni mmoja wao una hiyo tabia, achana nayo. Madhara yake ni makuu. Kwa hivyo achana nayo. Toka kwangu hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, nakwambia tabia chwara, achana nayo. Ni Vijimambo asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.